Na ile hali yako halisi inakuwaje? Nasikia mle ndani ya moyo wangu kububujika kutaka useme tu neno moja, Mungu nisamehe. Ninatamani umtamkie Mungu hilo. Natamani umwambie Mungu nisamehe. Natamani umwambie Mungu nitakase. Waendako Baba aliko ni watakatifu, walioosha mavazi yao ndani ya damu ya Yesu Kristo, wakasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Unahitaji mkono wa Bwana. Nasikia uwepo wa Mungu wa kipekee wa kukuhamisha kutoka katika maumivu ya ndani ya moyo, maumivu ya vita ambavyo viko ndani ya moyo. Nasikia upako na nguvu ya kuhamisha kutoka kwenye yale maumivu, kutoka kwenye kile ambacho kinakuumiza moyo. Yes, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Bwana anaondoa machungu ndani ya moyo wako, anaondoa uchungu. Nasikia sauti ya mtu ambaye analia, analia, nasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Umepitia jambo zito mpaka unashindwa kuelewa. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana kuvushe kwenye huu mlima. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana kuondolee hayo majuto. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana kuondolee hayo machozi. Na kuombea asubuhi ya leo, Bwana kuondolee huo mzigo. Ni mzigo mzito kwenye bega lako, ni mzigo mzito kwenye maisha yako, ni mzigo mzito kwenye maisha yako, ni mzigo mzito ndani ya mwili wako. Unahitaji guso wa Bwana. Kauseme nami, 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 nataka useme nami, na mimi Bwana. Mwokozi Yesu na Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, muweza wa mambo yote, wewe tupendaye na utujalie, naomba bariki watu wako sawasawa na neno lako. Tuachilie ufahamu wa kuweza kuyajua hayo uliyoyatenga mbele zetu. Tupe kutembea katika haki na kweli ya neno lako. Msalaba wako ukapate maana ndani ya miili yetu. Tufanye kuishi kusudi lako na tufanye kutembea kwa kusudi lako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wateule tuseme amen. Amen. Mpe Yesu makofi yanayostahili. Amen. Unaweza ukaketi. Roho yangu ina huzuni sana, huzuni sana. Roho wa Mungu ana vita ameviweka ndani ya moyo wangu usiku. Nimepata muda wa kutosha wa kuzungumza na madhabahu. Niondolee hii eko, nasikia hii nani haiko vizuri kwenye maiki ya kwangu. Hiyo sio maiki uliyoigusa. Nisaidie mtumishi, niondolee eko hii, ina namna inaongea sipate vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yangu ina mambo ambayo Bwana amenipatia mazito. Ni sawa Na kukuambia kwamba huu ni unabii ambao unakwenda kujitokeza katika hizi siku za karibuni. Na naomba kama una mahara pa kuandika uandike, kama unaweza kurekodi rekodi. Jambo hili litakuwa na si siku nyingi, utakwenda kuona, utakwenda kusikia na utakwenda kuambiwa kwa yale ambayo Roho wa Bwana ameyaweka kwenye moyo wangu. Kwa maana siku ya leo ni siku ambayo nakwenda kutabiri na si kuhubiri. Nataka kukuambia mambo ambayo yanakaribia kutokea ndani ya mwaka huu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mambo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya ndani ya mwaka huu mzima, na mambo ambayo yanakwenda kujitokeza ni mambo ambayo Roho wa Bwana ameyaweka kwenye moyo wangu. Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe makini kusikiliza na uwe makini
kuandika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini katika haya, kwa sababu hayana budi yatakwenda kutokea na sio siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninategemea mambo haya kutokea sio siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amezungumza na mimi ya kwamba ndani ya miezi hii tunaiendea utakwenda kuyaona yanakwenda kutokea maasi makubwa kuliko hujawahi kushuhudia. Maasi makubwa ambayo hujawahi kushuhudia. Watu waliompenda Mungu, upendo utakwenda kushuka na kuporomoka kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Ile hamu ya kumpenda Mungu itakwenda kushuka kwa viwango visivyo vya kawaida. Na hii ni hali ambayo imejitokeza kutoka mwezi wa 10 mwaka jana. Ndivyo Mungu alivyokuwa ananionyesha kwenye maono ya jana. Mwezi wa 10 toka mwaka jana hadi kwenda hadi kipindi cha mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 ni mahali ambapo upendo wa Mungu kwa mioyo ya watu utakwenda kukata kwa kipindi ama utakwenda kukata kwa kasi kubwa. Ni tahadhari kwa mwili wa Kristo, lakini ni tahadhari kwako wewe unayenisikiliza, unayenitazama. Ni tahadhari kwako kwamba maasi yataongezeka. Watu watamchukia Mungu kuliko wanavyofikia. Watu watapenda mambo ya dunia kuliko wanavyompenda Mungu. Utasikia mwanguko. Jana nilikuwa naomba nalia. Naweza nikakutajia na jina, lakini kwa heshima niiache, ila nikutajie kitu ambacho kinakwenda kutokea. Kutakwenda kutokea mkanganyiko katika mwili wa Kristo. Watu wakubwa ambao unawajua na wewe unawafahamu wenye jina katika nchi watagombania madhabahu, na utasikia watu wanavyopelekana serikalini, mahakamani juu ya kanisa. Watu wanagombana wenyewe. Nikiwa kwenye maombi, Roho wa Bwana kanifunulia, nikaona, tazama, watumishi wakubwa wenye jina wanagombana, wanatukanana mitandaoni, kwenye vituo vya habari live. Nikaanza kulia, naomba Mungu, ni nini hiki? Roho wa Bwana akaniambia, nyie mumepewa nafasi kuliombea kanisa, mumepewa nafasi kulibeba kanisa, mumepewa nafasi ya kulia mbele za Mungu juu ya kanisa, juu ya mwili wa Kristo. Kama kuna wakati ambao unahitaji kuomba ni wakati huu. Usipokuwa makini, hata wewe mwenyewe utarudi nyuma. Ni wakati ambapo kanisa inaenda kupitia katika kipindi cha majaribio.
Utasikia wewe mwenyewe hamu ya kuja kanisani haitakuwepo. Sishangai na wale ambao mmekuwa mnatoa ushuhuda asubuhi, wanasema nilikuwa sijisikii hata kwenda kanisani. Yaani nilikuwa sina hata hamu ya kwenda kanisani. Ni kitu ambacho Roho wa Bwana amezungumza na mimi. Yaani hamu ya kumtumikia Mungu itakata. Hamu ya kwenda kumtafuta Mungu itapotea. Wale walio wa ukweli, wale walio imara watasimama. Walio wadhaifu wengine mtawakuta baa. Na usishangae watu wenye jina, watu wanaotambua wakiwa wameanguka, ndio utakapojua kwamba Mungu amenituma Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akanikumbusha maneno ambayo yako kwenye kitabu cha Mathayo. Haya ni maneno ya kawaida labda kwa kila mmoja ambayo tuliyasoma muda mrefu. Nisome kuanzia mstari wa 7, Mathayo 24. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Sikiliza, kutakuwa na njaa Tanzania, si njaa ya chakula nayoisema, kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Mwaka huu utakwenda kuyaona wanayoyapiga. Nimeona kanisa zinapigana, wachungaji wanatafunana, mitume na manabii wanatukanana live, watu wanaaibishana, watu wanafichua vitu ambavyo vilijificha vya zamani ambavyo na jamii ilikuwa haijui, wataviweka hadharani. Kuwa makini, weka masikio yako kwenye maredio na kwenye ma-TV, weka macho yako kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kutoka kwenye hii ibada, baada ya kutamkia maneno haya, utakwenda kuona haya yanayozungumza. Narudia, mtu mmoja atasimama anasema huyu anatabiri kwa sababu ya wingu ambalo tayari limetokea Nigeria. Siko kwenye upande huo, ninazungumza kila ambacho Roho wa Bwana amenionyesha. Bwana majeshi apewe sifa. Mstari wa 8. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa wale watakaosimama, mtaona chuki inavyoinuka, watu wanachukiana. Mtu mmoja atasema, kwa nini unatabiri vitu vibaya? No, ndio vitu ambavyo Mungu amenionyesha kwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona chuki. Una wakati unaostahili sasa hivi kuanza kuomba ili usipitie kipindi hicho ambacho watu watakuchukia bila na sababu. Mtu atakuchukia bila hata kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu yake Biblia inasema wakati huo watawasaliti. Utashangaa kuona mtu ambaye amekusaliti mtu wako wa karibu. Warning ama onyo ama angalizo, usiwe mwepesi wa kuweka mambo yako kwa mtu mwaka huu. Usiwe mwepesi wa kumhadisia mtu unayeyapitia mwaka huu, kwa sababu utasalitiwa, hautaamini ninachokwambia. Fumba kinywa chako kama unaweza. Zungumza na madhabahu tu, zungumza na Mungu, la sivyo utayakuta mtaani na utakuja kuniambia, baba, Ulioniambia nimeyaona kwa macho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 10, ndipo wengi watakapo jukwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Wengi watajukwaa. Kama kuna muda ambayo kanisa linahitaji kuomba ni muda huu. Wapendwa, mtayaona majina ya watu watakaoanguka, watu watakaojukwaa, watu watakaojukwaa kwa maana ya kurudi nyuma. Usipokuwa makini mpaka utashangaa majina makubwa, majina unayoyatambua, watu sio wategemea, watu waliokuwa wanajua hawa wamesimama, utawakuta chali. Sababu mwaka huu Mungu ameachia uhuru kwa watu. Uwe makini, uhuru wako usigeuke kuwa sababu ya kumpa shetani nafasi. Naongea na mtu mahali hapa. Ni mwaka ambao unahitaji kuwa makini sana. Biblia inasema mstari wa 12, mstari wa 12. Ngoja tuanze wa 11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mwaka huu na manabii wengi wa uongo watatokea. Believe me, utawakuta watu wanaojiita manabii kisha wameasi kutoka kwa baba zao, wameasi kutoka kwenye kanisa. Hataki kuongozwa, hataki kuonywa. Kwa sababu hiyo wataasi na kujipa taito ya manabii kwa sababu wapate reception au wapate kukubalika mbele za watu. Tahadhari, usikubali kuwekewa mikono na kila yoyote apita njiani. Usikubali kuombewa na kila yoyote utakayemuona. Naongea na mtu. Kuwa makini, jitambue. Jua kanisa lako, jua baba yako, jua mahali unakostahili, jua mahali unakosali. La sivyo mwaka huu utapoteza mwelekeo. Naongea na mtu. Maasi yatakuwa makubwa kupita kiasi. Mstari wa maana sana ambao unataka uelewe huu. Mstari wa muhimu sana ambao sitaki uupoteze ni mstari wa 12. Na naamini ushawahi kusikia neno kama hili, lakini narudia. Mstari wa 12 anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Hilo linanifanya nikusogelee. Upendo wa wengi utapoa.